Tunachokifanya, tunakusanya takataka za plastic na tunazigeuza kama malighafi kuu katika uzalishaji wa tofali. Tofali zetu hazitumii cement, bali zinatumia mbadala wa plastic kama cement katika kutengeneza matofali, ikiwa lengo kuu kupunguza athari ya takataka za plastiki katika mazingira yetu. Niliweza kushiriki Total Startup of the Year mwaka 2022 ambapo niliweza kufanikiwa kuwa mshindi wa Best Female Entrepreneur, yani mjasiriamali wa kike bora kwa mwaka huo, ambapo tuliweza kufanikiwa kupata washindi watatu ambapo na mimi nilikuwa ni mshindi mmojawapo. Lakini kwa kushiriki shindano hili na kuweza kupata zawadi ya shilingi milioni 20 iliweza kunisaidia mimi kuweza kununua eneo ambalo ni la kwetu katika uzalishaji, ambapo tulinunua eneo katika maeneo ya viwanda, ambapo kwa sasa tunaendelea na uzalishaji huko na ukusanyaji taka, lakini pia tunaendelea kulijenga zaidi ili kiwe kiwanda ambacho kiko katika standard nzuri. Lakini pia baada ya kupata zawadi hii au kushinda, nimeendelea kufanya kazi zangu na pia tumeweza kupartner na organization nyingine tofauti tofauti ikiwepo Norwegian Research Center, tunasema ni chuo kikuu cha utafiti nchini Norway, katika kuwa na mradi wa miaka 2 wa udhibiti taka za plastiki katika maziwa makuu hapa Tanzania na nchi jirani ya Kenya. Nikiongelea maziwa makuu naongelea Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Katika mradi huo tumefanikiwa kukusanya tani zaidi ya 300 ambapo tumeweza kuzifanyia urejelezaji, lakini pia tumeweza kupartner na Africa Europe Foundation katika kuweza kuweka tunasema Ocean Plastic Bank, kwa sababu sisi concern yetu kubwa sana ni masuala ya plastic.
Since 2015, Challenge Startupper has been promoting innovation and entrepreneurships, particularly on the African continent. It consists of selecting and rewarding startups or innovative projects following a call of application in the participating countries. So since 2015, Total Energy has rewarded 365 winners.
Kwenye ngazi ya Afrika kutakuwa kuna washiriki 96, ambapo katika hao washiriki 96 na wakwetu watakuwepo ambao watakwenda kushindana na wengine kutoka kwenye hizo nchi nyingine 31, na ukichanganya na Tanzania itakuwa nchi 32. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na vijana 96 ambao watashindana kwenye ngazi ya Afrika.